It's him. You can't tell me that's him and I can't see the face.
Mm.
It could be
Yeah.
Yeah.
any other dude.
Yeah.
Because with Israel isema, my reputation was injured. I'm a faithful man. I do not engage in extramarital.
Yeah. Amenuna, eh?
Yeah.
Iko like hapana.
Alibaki ameninicho. But ira inafaa kutulia jo. Inafaa kujua there's a certain level of wealth that some dudes just can't keep there whatever. We are not saying that this dude, but I appear to put allegedly, sikwe tunasema huu dude alicheat, but I think as a dude this is not the way to go. Ama nyinyi mnachukuaje? Like, should a dude be out here? I understand a woman doing an expose of cheating men, but as a man,
Mm. Yeah, for me it doesn't make sense. And like umse ugain nini? Like kuna like a following. Unacheki ukiwa unafanya vitu kaa hizo na ziko profitable, maybe there's a clientele for it, then it makes sense. But
Premium membership yake, maybe hata tunaweza do experiment. How much is his premium membership? Check right now and see. Ian?
hakuna ni what OnlyFans?
Yoga na premium unaweza lipa ezi ndio nasema just try to kuenda tuone how much it's going to charge you, and then we can see if it's cheap enough tunaweza lipa tuone how many members he has, so we can see is it worth it.
No. I nini nilituanga.
Does that make sense?
Nasema even nini. That was like 2-3 years ago. To hata sina Telegram.
How many members did he have?
Don't even have Telegram.
Oh, iko ni Telegram.
Because I'd want to see, yes, I'd want to see
Ilikuwa ni Telegram.
Oh.
how much e prime membership yake is for it to be worth the hassle.
Mi ilikuwaga nini wanchwani.
Ilikuwa 120, and how many members did he have? At least 1,000 members. Tuseme at least ana make 150K from it a month. Did it have that?
Don't know. Never even checked.
Yeah, because that's,
But ilikuwaga, I think we paid once. Then alikuwaga most of the stories zenye alikuwa napeana hapo zilikuwa zinaenda up zilikuwa disputed.
yeah, because yeah.
So uko like, are you paying 150 per month for unverified gossip?
Yeah.
Then ikuwe ni uongo. So unajua tu inakuwa tu ni mshene. So he lost, unajua, credibility at some point. Kwa sasa hii raia ingine unajua ilikuwa inafanya, ilikuwa inakuja na receipt. Cyprian.
Yeah.
Yeah, so akaona tu hii ni raia tu ya porojo.
Is this
Yeah, 'cause ile yake ilikuwa funny ni ile. Mnakumbuka ile time aliclash, allegedly aliclash na Joho. Ile time alitoka Joho amepigwa maselote basi juani. Mnakumbuka hiyo time? Like hizo selote go shut the fuck up.
So akona 2000,
ni issue tunajiita sijui BNN Premium Edgar Obare.
Yes, BNN.
akona 2137 subscribers.
That's for what? Premium. Ama that's for non-premium.
Premium.
Oh.
BNN premium.
Okay, and how much is membership per person? Because that's not bad.
Membership.
If everyone is paying at least 100 bob, that's at least 200 G's. So I guess it's worth the risk because it's a third world country. That's good money. Najua?
Yeah.
So maybe it's worth the risk. And but I don't actually understand him. I don't simuelewi kabisa.
Ila
Ilikuwa ni channels.
2024.
Yeah. So yeah, alikuwa sued na huo dem. Yeah, so dem apewa.
Bernice.
Yes, alikuwa sued na. Unajua Bernice, eh? Ulisema unamjua, eh?
Mm.
Okay, you know this, you're in these streets, eh?
From yeah, I mean, this is kwa Instagram yake na nini inakuwaga on fire.
Yeah?
Yeah.
Mm.
Alafu ira ya pia wasee walikuwa wanaicheka cause vile iko ina repeat hii story, cause mimi mwenyewe nililearn kutoka kwake. So alikuwa ameandika, hii ni account ya Edgar Obare, imeandikwa socialite Bernice Nunah celebrated the judgment against me, claiming she's divinely protected and favored.
Mm-hmm.
Hashtag Bernice Nunah. Then ira ikaendelea, but in truth a married man sponsored the entire case, testified in court and fought her battles for her relentlessly, following up this case for 3 years, which she never attended, but they don't really want to say his name out loud.
Mm.
Then ikeka jina ni Kome Maingi. I won't defend myself, I'll let the receipts do the job, but you decide whether you think I'm guilty or not. I think you should have done this in court. You can't start prosecuting the case huku nje.
Kwa
Alafu ikatuwekea picha ingine hapo sumptuous ya huyo dem jo.
Bernice. Mm.
Mm.
Yeah, imeweka picha ingine sumptuous.
Damn.
If you are not faithful men out here, tungekuwa sasa hii inbox buda naingia.
Mm.
Okay. So the damages ilikuwa ni 3 million. I don't know that's for what. Principal amount for first plaintiff. Alafu interest ya 12 months ni 48K. Alafu principal amount for second plaintiff. Oh, so it's not only her getting the whole nini. So kila mtu ni 3 million, 3 million.
Mm.
So I think this is that the dude gets the 3 million.
Mm.
So napatiwa 6,096 658.
Mm.
And yeah, I guess, is that enough money for a holiday?
It's not bad.
Okay, disclaimer, that was a joke. Shit. Tusiletee shida jo. But umse, I don't care if he has receipts. It makes no sense to release the receipts after.
Yeah.
Number one, plus Edgar, man, you're a dude, man. Let people, if people want to cheat, let them cheat, man. I think it's,
You're so invested, eh?
yeah, like, let dudes cheat, man.
Yeah, maze.
Like, a lot of these dudes didn't have any money, and maybe growing up, they end up getting money, and then they end up, there's all these so-called gorgeous women around them, sindio?
Yeah.
And they feel like they have to conquer.
Mm.
And here tuongee juu ya Kome Maingi bana. Buddha jo, don't sue us. We're not talking about you. We're talking about men in general.
Mm.
So dudes will cheat because of the amount of, like, nikionaga Diamond Mbagala, ile raya Mbagala, hiyo raya Mbagala ungeniambia itakam ipate madem wa level ya udem wa Kenya alikuwa anaitwa nani? Tanasha,
Donna. Yeah.
Tarasha.
nani, Zari the Boss Lady, Wema Sepetu. And I've told you kwenda huko, we kichwa yako ni Mbagala, unacheki.
Mm.
But he end up reaching that level and he ends up doing these things, and I'm there thinking like, Edgar, man, why do this?
Mm.
So yeah, umse anaitwa Kome aliamua iko nene jo, anaenda na iraya.
Mm. Mm.
So wacha tuone vile ita happen. But if he had all this evidence, he should have prosecuted it in court. And mi ningetoa za ovyo, 'cause I think alisema that huo mse alidivorce huo dem yake eventually, the wife of hiyo time alikuwa na yeye.
Mm.
So mi ningeandika
Mm-hmm.
Oh.
hiyo, like, natafuta lawyer, niko like, let the wife testify. Unajua hell hath no fury like a woman scorned.
Yeah.
Unajua hivyo,
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah.
hell hath no fury like a woman. Hey, wife wako anaweza kama kuchomejo.
Kuna msee anasema hapa ati Obare yuko Washington State, watampata wapi?
Oh, hakuwagi Kenya?
Hivyo ndio ninja fulani hapo inasema, so
Oh shit, no wonder anaongea mavi.
Mm. Mm.
Oh, ile ni a true Kisii, eh? Haiko Kenya. These are true Kisii, man. Oh,
Ah, yeah.
Okay.
hiyo sikuwa najua jo. Oh, yuko majuu. Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Damn, nini ni Brian ndio amesema hivyo that Obare is in Washington. No wonder he's talking shit. Unajua nimekuwa nikishindwa ila yako ni iko unmoved na hiyo story.
Mm. Yeah. I damn.
Yeah, iko je, find me in Washington jo. Hii sasa kama niko home jo napigia ice jo. Niko ice ice, man.
Ndio itabidi ikome.
Your papers better be right, dude.
Yeah.
Your papers better be right.
Naambia itabidi ikome.
Yeah. Hiyo tabia ikome, eh?
Yeah.
Yeah. Oh, damn. Kumbe I kept wondering like iraya inaongea mavi na iko Kenya.
Mm.
That case didn't make sense to me, jo. Oh, okay. Na inapataka pia hizi vitu aje, like pia that's another thing, 'cause iraya inakuwa on some TMZ shit, eh? This dude will get your darkest secret. Uko tu pahali una chill, uko like eh. Za kwa kwanza ni zile zetu za dude, kwa mimi ni soga ndani ya closet.
Yeah, I think mm. Mm.
Unashtukia jo unatandikwa na jua jo. Your closet has been exposed jo. By who? Edgar Obare. Hapo he's in Washington State. Si hata Kenya.
That's even more painful. Inakuwa ni sawa.
Oh,
Mse hata mko different time zone.
Yeah, mko different time zone.
Yeah, ana respond to moto yako like 8 hours later. Yeah.
All up in your business, man. Yeah.
Huyu kijama amedoze.
Oh shit. Oh, so aliamka kufind nini? No wonder he's in, okay, I respect that. I actually if he's in another country, then walikuwa na prosecutaje hii story na hii raya iko kwa nchi? Kwa sasa wamepatia hiyo kesi life. I didn't even know about this case. Mnyi mnajua?
Zi.
Mm.
Usha notice sometimes when you pursue something, you give it life that he didn't have.
Mm.
So hata majuzi tukiangalia hii kesi ya nani, this other ongoing case ya ubuda anaitwa nani, Brale, without him taking it to court ingekufa.
Mm.
We have so much to think about as
Yeah.
Yeah.
Kenyans. We won't even think about it. But the more you pursue it, the more you give it life. So sasa ndo amefanya tukajua hii story. Mi hata I didn't even know this story. But at least imefanya tukajua hii raya iko Washington State jo. Okay, wacha ienjoy jo. Yeah, true Kisii, man. Yeah, wa Kisii jo na huko jo. These dudes are, yeah, jo.
Ah, abahatishangi jo.
Mtasikia at this rate one day mtasikia jo Trump yuko these cases. Hoja ametoka from Kenyans to tuko like, what the hell is going on here, man?
Yeah.
So that's okay.
Yeah.
So hiyo ndio story nataka tumalizie nayo. But yeah, man, to notice Zach might not know some shit, but Bernice, he knows. Huh? Yeah, but wasajai watch your video ya Kibe, just go look for it.
Yeah.
Mm.
I tried to look for it, to kuitafuta. It was a very funny video ya huyo dem, and that dude did some funny shit, and like he did some very funny shit around it.
Mm.
So but mi sikuwa najua hii raia ilitokaga US.
Okay.
So nani Brayo, kabla tumalizie, umseme kwa US for how long? 'Cause enye pia mi ningekuwa US ningekuwa na vuruga jo.
Bas, hiyo design ya
Ah, unajua
Yeah, ile time niko sure like papers zangu ziko right,
Kimani.
uko na like
siwezi rudi. Ai, gani za vuruga jo.
kumbuki vile Kibe alikuwa anatandika watu.
Ukiwa huko unavuruga kabisa jo.
Yeah.
But ukirudi hapa jo najuaga jo, unaweza kujiwa jo katikati ya usiku jo. Lazima politicians za Kenya vile udinya na ovyo ovyo, umetoa story haufai kutoa.
Mm.
Umekujiwa jo katikati
Bas.
Kumbuki nani Sonko akisurprise Kibe.
ya hiyo time Kibe alikuwa ameshtuka.
Na maguni.
Yeah.
Mm, yeah.
Kibe unajua hataki kuadmit, but alikuwa ameshtuka sana jo.
Ati nimekuja tuongee na 200.
Goons jo.
Guni.
Ati we come in peace.
Hiyo jo ile remind me, cheki ile goon moja Sonko ilisetiki kibare, ule boyfriend wa nani jo.
Yeah. Sonko. Oh, yeah. Boyfriend wa daughter yake.
That's different jo. Oh, okay. So hii raia italipa nini? So hata vile ilipata charge, the first thing ile ili convert ni dollar. Iliangalia hii 6,000 ika convert into dollars, iko like, oh, this is around $45,000.
6,000.
Iko like, fuck you, I ain't paying shit. Ikabaki imelenga hiyo story. Oh, okay. But ati raia yenyewe iko paternity leave. So wacha tutaona hiyo story vile itaenda. I think basi hiyo dem alipatia kitu life that she should not, because 3 years ago we do not even have known. Did even Sonko and I did even Kibe know this story? Because 3 years ago Kibe alikuwa na do show and I never heard him talking about.
Mm.
Alikuwa na sifu tu hiyo dem akibonga juu
Yeah.
Yeah, I don't think he knew about it.
yake. Because hiyo raia, two things I've never forgotten the Kibe alibonga hiyo story that I found super, super funny. Ilikuwa huyo dem Bernice na pia Wahu, kale kadem anaitwa Wahu, Tego Wahu.
Mm.
That dude did some funny pieces about those two girls like that I've never forgotten. Hizo zinajua zile last, last motherfucker. Zile, ati mpaka kama mate inamwagika kwa microphone. I say.
Alafu kale ka whistle, unajua kale ka whistle kake ka
Yeah.
anaongea dem anaongea.
Yeah. So yeah, that was some funny shit.